Wazee Ngekete, ukipenda niite mwalimu. Wazee, leo nimekuja na kipande hiki. Wengi hiki kipande kwa wachezaji wadogo wanapangaga sare kwamba wanashindwa kufungana. Hiki kipande ni goli. Umeona, hiki kipande ni goli. Sasa wengi wanashindwa kutega huu mtego wake. Sasa namna ya kutega huu mtego, wengi wanategaga hivi. Na huku akaenda huku anaweka hapa. Kwamba anajua mtego ni mmoja tu, kwamba ukitoa hapa mtu anakupa hapa. Unakula hizi mbili ndo goli. Sasa hapa kumbe pa mtego bwana hapa huko hivi. Angalia hapa. Hapa ukiweka hapa huwa anakuja huku. Hakikisha kuna wengine wanarudi huku, wanamvizia eti labda aje huku ndo adondoshe huku. Umeona? Kwa hiyo mpinzani labda anatua hapo. Kwa hiyo anashindwa kuutega huo mtego mpaka inatoka suluhu kwa wachezaji wadogo. Kwa hiyo wengi sana watu wamenifuata ni boxi, wana kipengele kutega huu mtego kinawasumbua. Kwa hiyo nimeona kwamba sasa huaga natuma sana masomo ya watu wakubwa, na maanisha masomo ya watu wakubwa ni wale ambao mafundi level ya mwisho kama yale matege matege nini, umeona bwana, kwa wale masomo kidogo ya watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo nimegundua hawa wachezaji size ya kati naye nashinda kuwasaidia kama hizi mitego midogo midogo hii. Kwa hiyo saizi hapa darasa kama la wiki mbili au wiki moja nitaanza kutuma kuanzia leo, nitaanza kutuma hii mitego midogo midogo hiyo. Maana wengi wanasumbua na kutega mitego midogo midogo. Vipande kama hivi, umeona bwana. Watu vinawasumbua sana. Kwa hiyo sasa nitaanza kuwazingatia. Kwa hiyo sasa jamani, namna ya kutega huu mtego. Mtu ukifano kaenda huku, wewe unachotakiwa kufanya, kete yako unaweka hapa. Huyu atakuwa analandalanda tu. Wewe unachukua kete unaweka hapa. Huyu atakuwa tu analandalanda huku. Wewe unachukua kete unaweka hapa. Huyo atakuwa analandalanda tu. Maana sasa anaweza akatoa mako anamdondoshea. Kwa hiyo atakuwa tu anapiga zake ruti tu. Wewe usipende kumhangaisha mara sijui uzuge hapa. Wewe achana naye. Wewe chukua kete nenda zako kapake tu. Labda nenda zake huku, wewe nenda zako nenda kapake. Sasa hapa basi anajua mtego bado. Wewe pake hapa. Sasa hapa ndo kwenye mtego sasa. Hapa sasa akisema achukue kingi arudishe huku. Hapa mtego bado hujakamilika. Umeona? Unachukua kete unaweka hapa. Huyu sasa akatua, akitua njiani. Hiyo ni hiyo gomea kete, maana tunamrusha na kula, unatoka step moja. Maana yake huu mchezo unafunga kwa gomea. Yaani huu mchezo unafunga kwa gomea kete. Kwa fundi, lakini fundi utamfunga kwa gomea kete. Ila kuna wachezaji wengine wadogo wanafungwa mapema. Tuelewane vizuri. Huu mchezo, yani hiki kipande hiki, mafundi kishafika hapa wanaenda kwenye gomea, unakuta wewe ukienda zako huko yeye anatoa zake nusu ili umrushe uende kindo uende kwenye mkasumbuana kwenye gomea. Ila kwa matutusa level ya chini huwa hawajali hilo. Hawajali kama kuna gomea, wanajua tu suluhu tu, anapiga zake ruti tu. Wewe cha kufanya unazoga zako huko, anaenda huku anaweka hapa. Akienda huku hapa hawezi kutoa njiani, maana utamrusha alafu utaona zako kigomea kete hiyo. Umeona? Kwa hiyo itakuwa tu linaenda mwisho, mwisho, mwisho. Kienda mwisho unachukua kete yako unaweka hapa. Hapa sasa ndo chuma. Yaani mpaka hapa ndo chuma. Umeona? Hapa anatoa chuma kipi? Akitoa chumba hiki, maana hapo utamrusha atakula alafu utaenda zako kingi. Hiyo gomea kete hiyo chuma hiyo. Umeona? Kwa hapa anatua wapi? Ala hapo unakula, anatua wapi? Anatua hapa. Hapa sasa hamna gomea. Akitua hapo hamna gomea. Hapo unamrusha anakula, unaweka kingi hapo. Hiyo chuma, hiyo kesho kutwa unapeleka kete zako mtoto ule kingi tundu waya. Kenda. Ehe. Kwa hiyo sasa hapa yeye utakuta wengine wanaenda mwisho. Umeona? Akaenda mwisho ndio chuma sasa hapa hamna gomea. Unachukua kete yako unaweka hapa. Sasa wengi hizi step hawazijui, wachezaji wadogo. Wengi hizi step hawazijui. Hapa unachukua kete unaweka hapa. Hapa yeye anacheza wapi kwenye blue? Hapo yeye anacheza wapi? Unamwangalia. Akisema aweke hapa, maana unaweka hapa. Umeona hiyo? Akirudi huku unampa anakula, unanyonga. Inakuwa kamata zako meja hapa, inakuwa tundu waya. Umeona? Anatua wapi? Wewe umeshaeka hapo. Anatua wapi hapo? Akisema ombe hapa, unaweka zako hapa. Umeona? Kwa Kwa hiyo labda katoka hapa kaenda hapa. Hapo usije ukamrusha. Hapo weka hapa. Akisema aende unampa hii anakula afu anadondosha hapa. Maana unakula bili mpaka kingi. Hapa anacheza wapi? Umeona? Kwa hiyo akisema tuwe mwisho unaweka zako humu. Hiyo goli hawezi kuenda mako anapiga hapo nakula mbili. Umeona? Na hawezi kutua huku mako utamrudisha atakula afu tabwaga hapa. Unakamata meja. Kwa hiyo kokote kingi hapa anakuwa ashiki. Yaani kutoka na hapa kingi ashiki. Chuma. Anacheza wapi? Utakuta sawa wengine hapa wanaenda kingi. Akienda kingi sasa. Hiyo akienda kingi hiyo inakuwa chuma hiyo. Maana hapo sasa akienda kingi unachukua kete yako hii unaweka hapa. Umeona? Sorry. Akienda kingi unachukua kingi yako hii. Umeona hii kingi unaweka hapa. Kwa hiyo step yake lazima hapa lazima ingie kingi. Unachukua hii kingi unaenda mwisho. Wazee, narudia tena kipengele hiki. Hakikisha mpaka unakuja kutoa kete yako, yani mpaka bao liko hivi. Sikaenda mwisho, akitoa njia yake unamrusha na kwa kingi. Umeona? Kwa hiyo hapa yeye lazima aende mwisho. Na hakikisha bao linakuwa stage hii. Yaani hizi kingi inakuwa hapa. Umeona? Hii kingi nyingine labda inakuwa hapa. Yaani hakikisha yani bao linakuwa kwenye sura hii. Yaani hakikisha bao lako linakuwa kwenye sura hii, ndipo unatoa kete yako. Yaani bao hakikisha lina, yaani vile vile hakikisha bao linakuwa step hii kwenye sura hii, ndio unatoa hiyo kete. Hapa ndio linakuwa goli. Kwa maana hiyo hapa huku nadhani nishaionyesha, akishika kingi nishaionyesha. Tuangalie mtu akishika hii. Hii ndio tumesema hapo, unachukua kete hii unaweka hapa. Usije ukachukua hii kuweka hapa, utamkosa. Chukua kete hii weka hapa. Maana hapa lazima ingie kingi, ndio step yake. Unachukua kingi unaenda mwisho. Umeona? Akitua hapa maana wewe unakula. Umeona? Kwa hiyo anatua wapi? Umeenda mwisho. Akitua hapa unachukua kingi unaweka hapa. Unanyonga hapa. Akila unakula zako hizi mbili. Hiyo inakuwa tundu waya. Wazee, msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete ili msipite na ngoma nazoziachia kila baada ya wiki. Yaani mimi ninavyoachia tu ngoma mpya nyewe inakufikia kwa wakati, ndio faida ya kunisubscribe. Asanteni sana.